Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, baada ya stori nyingi, baada ya tetesi nyingi kumhusu Aishi Salum Manula, goalkeeper wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Tanzania One, kuhusishwa na klabu ya Azam, bwana, hatimaye Azam wamethibitisha kumsajili Aishi Salum Manula kwa mkataba wa miaka 3. Sasa rasmi kwamba Aishi Salum Manula anarejea nyumbani. Tunafahamu kwamba wakati anajiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alitokea ndani ya klabu ya Azam na sasa anarejea ndani ya klabu yake ya zamani, klabu ya Azam FC. Bwana, taarifa ni kwamba klabu ya Azam FC imethibitisha kumrejesha golikipa Aishi Salum Manula kama mchezaji mpya klabuni hapo kwa mkataba wa miaka 3 utakaobakisha klabuni hapo mpaka 2028. Manula Tanzania One anarejea Azam takriban miaka 8 tangu aondoke klabuni hapo mnamo 2017 akitumikia Simba na alikohudumu mpaka sasa. Kwa hiyo Aishi Salum Manula bwana ni mchezaji halali ama ni goalkeeper wa klabu ya Azam kwa sasa kwa msimu ujao. Bwana, klabu ya Azam kama ambavyo nimekuwa nikizungumza na kukujuza kwamba hawatanii kabisa, ni kama wamezamilia kufanya makubwa kwenye msimu unaokuja. Aishi Salum Manula anakuwa ni mchezaji wa tatu kusajiliwa baada ya utambulisho wa Lameck Lawi ndani ya klabu hiyo, na tulishuhudia pia usajili wa kiungo mshambuliaji kutoka ZFC ya nchini Misri Malima, na sasa anafuata Aishi Salum Manula. Lakini kumbuka pia Azam FC ina kocha mpya Florent Ibenge, moja kati ya makocha ambao wana CV kubwa sana barani Afrika, moja kati ya makocha ambao wamefanya makubwa sana kwenye michuano ya kimataifa akiwa na Al Hilal ya Sudan, lakini moja kati ya kocha ambaye pia amekuwa na mafanikio makubwa sana akiwa na timu ya taifa ya Kongo. Kwa hiyo klabu ya Azam FC unaweza ukasema kwamba hawatanii kabisa na wamezamiria kufanya makubwa. Sasa mara baada ya usajili huo na klabu ya Azam kuthibitisha kwenye mitandao yake ya kijamii kuhusiana na Aishi Salum Manula, maana tumeona baadhi ya wachambuzi wakitoa kongole ama wakimtakia kila la heri Aishi Salum Manula kwenye majukumu yake mapya ndani ya klabu ya Azam. Mmoja kati ya watu ambao wamemtakia kila la heri ni Jemedari Saidi ambaye yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka picha ya Aishi Salum Manula akisaini mkataba na klabu ya Azam, alafu akasindikiza na maneno yanayosomeka hivi: mwenda kwao si mtoro, kila la heri kipa wa nchi Aishi Salum Manula. Lakini msemaji wa klabu hiyo ya Azam FC Hashim Ibwe, yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka picha hiyo ya Aishi Salum Manula kisinya ndani ya klabu ya Azam, afu akasindikiza na maneno yanayosomeka hivi: welcome back home Tanzania One Aishi Manula. Lakini pia Tunu Shenkome yeye pia ameweka picha ya Aishi Salum Manula na akaandika kazi kazi, hongera sana Aishi Manula. Ndicho ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake. Kwa hiyo mara baada pia ya usajili huo ama utambulisho huo ndani ya klabu ya Azam kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Azam FC, wao pia wamechapisha taarifa hiyo wakimkaribisha kipa wao wa zamani, unaweza wakasema hivyo, moja kipa ambaye alifanya makubwa sana akiwa na klabu ya Azam wakati Azam inarejea ligi kuu soka Tanzania bara bana. Kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Azam FC tumeona baadhi ya comment ya baadhi ya mashabiki ambao wa kwanza wamepongeza usajili huo na wengine kuendelea kuwa na imani na klabu ya Azam kwa msimu ujao kwamba pengine huenda wakaja na mapinduzi makubwa sana. Huyu anasema nice signing. Sawa, Simba alijua kumkaushia damu bila shukrani, mpira umeshinda. Huyu anasema ati wewe hata sawa, hata Yanga tumefurahi sana. Huyu anasema hivyo. Anasema goalkeeper bora aliyepewa kesi goli 5-1 na Makolo, ila Azam mmelinda utu. Mwingine anasema Air Manula, mwingine anasema all the best Manula. Mwingine anasema Air Manula welcome back home. Mwingine anasema hii nimeipenda Azam, imeokoa kipaji cha kipa wa taifa. Mwingine anasema all the best Tanzania One. Mwingine anasema karibu sana. Mwingine anasema all the best Tanzania One.
Mwingine anasema kwa heshima. Mwingine anasema kila la heri. Mwingine anasema karibu nyumbani Aishi Manula. Mwingine anasema Simba kuna wakati sijui wanawazaga nini timu yangu, lakini naona tunazidi kupotea, unamwacha vipi Manula? Anasema hivyo. Mwingine anasema Tanzania wani, asante Mungu. Mwingine anasema Tanzania imefurahi, kila laheri the Tanzania one. Mwingine anasema all the best. Anasema sasa ni muda wa kuwafanya wajutie kukosa kile walicho stahili kukipata, kisa mkono sawa kutoka kwa wananchi. All in all, Azam wamejipanga na sisi tumejipanga. Ibenge tuna kisasi na wewe, weka silaha zako vizuri na sisi tunaziweka vyema. Aishi Manula hawakudai kabisa. Tunasema msimu ujao tunahitaji ubingwa wa NBC ikiwezekana na shirikisho pia. Hivyo basi tuleteni wachezaji wa maana. Mwingine anasema Aishi Manula ni moto. Mwingine anasema all the best Tanzania one. Mwingine anasema Aishi. Mwingine anasema kila la heri Tanzania one. Mwingine anasema karibu sana. Mwingine anasema karibu sana nyumbani. Mwingine anasema all the best Aishi Manula. Mwingine anasema all the best Tanzania one. Mwingine anasema all the best Nyanda. Mwingine anasema imeisha hiyo. Mwingine anasema mimi ni Yanga lakini nimefurahi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Azam FC mara baada ya kumtambulisha Aishi Salum Manula kwa mkataba wa miaka 3. Bwana, tunafahamu Aishi Salum Manula alikuwa ni mmoja kati ya magolikipa ambao ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wamekosa namba kabisa kutokana pia na ujio wa Musa Pimpin Kamara ambao ulionekana kumweka nje na kocha Fadlu kutokumtumia kabisa, lakini Aishi Salum Manula hakukata tamaa na aliendelea kufanya mazoezi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini zikawepo tetesi za yeye kuondoka ndani ya klabu hiyo, na tetesi zilikuwa zinamhusisha kurudi ndani ya klabu ya Azam, lakini tetesi nyingine zilikuwa zinamhusisha kujiunga na klabu ya Yanga. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Aishi Salum Manula amejiunga na klabu ya Azam FC na anakwenda kusalia mpaka 2028. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni kwa namna gani ambavyo Azam wamemwamini Aishi Manula na kumpa mkataba wa miaka 3. Pengine wanaamini kila ambacho bado yuko nacho kwenye mikono yake. Tunafahamu kwamba ni moja kati ya magolikipa ambao ukizungumza magolikipa bora Tanzania, Aishi Salum Manula huwezi ukamwacha, na tumeona mara kadhaa licha kutokupata namba ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado alikuwa anaendelea kuaminiwa na kocha wa timu ya taifa Morocco kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na tulikuwa tukiona namna ambavyo anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo klabu ya Azam wameamua kumweka sasa pale, na pengine huenda anakwenda kuwa nambari 1 kwenye lango la timu ya Azam, na hiyo ni kutokana pia na ushiriki wa Azam kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Huenda sasa hizi ndizo silaha ambazo wanaziandaa kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Usajili wa tatu baada ya Lameck Lawi Malima kutoka ndani ya klabu ya ZFC ya Misri, na sasa amefuata Aishi Salum Manula kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akisaini mkataba wa miaka 3 ambao utambaki.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.